Kuna cartel wako pale, anachukua 100 million per day kwa mkulima wa miraa. Hiyo haisitoshe, ametutolea wale watoto kwa sababu ni waria, amezaliwa Kenya, ametoa huyu mtoto Mohamed akamweka nje, akatoa huyu kijana mwingine akawaweka nje, na ni watoto wetu wa Kenya. Kwa hivyo mimi ile nilikuwa naomba minister wetu Honorable Duale, jitoe kwa hii vita ya kuambiwa wewe ndio unasaidia watu wa Blue Band. Watu wa Blue Band wamefanya mkulima wa miraa amekuwa maskini. Huyu mtoto ni waria, lakini ni wangu, ni mtoto wangu, amezaliwa pale Meru. Kwa nini wewe Duale, mtoto kama huyu anyang'anywe 100 million na ameexport miraa yake, alikuwa amenunulia mkulima, amekomboa miraa yake, ametuma miraa nje, imeenda. Wale wa Somali kwani wao wako na Mungu mgani yule wanaomba? Sisi hatuombi huyo Mungu. Kwa hivyo kitu naomba rais, hawa watoto warudishwe kazi, waendelee kuuza miraa yao nje na isiwe cartel. Ndege ni moja tu inaweza survive. Kwa hiyo airport kubeba miraa only Blue Band tunalia kwa sababu Meru, mimi nimezaliwa Meru, huyu mtoto ni Msomali, amezaliwa Meru ama amezaliwa Kenya. Sisi tutajivunia kuwa Wakenya na nitaleta maandamano ijawahi onekana hiyo airport very soon, very soon mtajua nani anaitwa Makarina. Asanteni.
Excellency, I want to bring to your urgent attention about a cartel that has entrenched itself at our airport. Your Excellency, the cartel has actively sabotaged us young people from working. It is sabotaging your government, and it is sabotaging farmers from getting good pays from their produce. Tumesema tumechoka na ni mwisho. Hii cartel lazima imalizwe. Mtu ambaye anaitwa Omar, hapa si Somalia, hapa si Somalia, my brother. Liban Shuluk, pia wewe tunataka mjue hapa ni Kenya. We are protected by our laws. We have no lawlessness in our country and we will take action against you guys. Murkomen, uko na habari. DCI, uko na habari. Hapa tusilete siasa. Watu wa Meru wa viongozi mko na habari, mnajua nimewa engage every one of you. I've been to your offices for one year nikishinda nikisema kuhusu hii maneno, you know it. Enough is enough. Tumesema rais, hii maneno ifike kwako. I know you will help us. The future of young entrepreneurs is at risk, Your Excellency. Do something. 3.5 dollar per kilo. Why are they charging us? Are they KRA? Number one, we start with that. Are they KRA? That is illegal. They are collecting money carelessly. Yani wanachukua tu pesa bila kusema ni ya nini. Haiendi kwa serikali.
Haiendi kwa serikali.
100 million, 200 million they are collecting every day. We know them. We know. We know where they are taking that money. Are they funding terrorism in our country? That must be investigated. Na Murkomen, umelala kazini. We have competent people who can work. Na ukishindwa kumaliza hii cartel, tutakutoa kwa hiyo ofisi na lazima.
Tuko hapa kwa niaba ya cartels wale wameingilia maneno ya miraa, miraa ikaanguka bei, miraa ikakosa mahali itapelekwa. Saa hii wakulima wanalia Meru, Maua, hakuna mtoto mzazi anapata pesa ya kupeleka kurudisha mtoto shule kwa sababu ya miraa. Cartels wanaitwa Omar na Liban. Tunaomba president wetu Dr. William Samoei Ruto atuondolee hawa cartels kwa sababu tunajua ni nani amewaleta hapo, tunajua wanaongozwa na Duale. Tunaomba Duale aongoze maneno ya ardhi, sio maneno ya miraa. Wakulima wanateseka Meru. Ule mtu alikuwa anaokoa Meru, ule mfanyibiashara alikuwa anachukulia Wameru wote miraa, pesa yao ikapotea. Anaitwa Mohamed. Aliwekwa kando, ndege yake ikawekwa kando. Sasa hatuwezi nyamaza, tunapeana one week, ultimatum ya one week. Kwa hivyo tutaungana sisi kutoka Meru tuende Tigania, tukuje Imenti, sisi wote tukuje tulete demonstration yote hapo airport.
Na shida ambayo kwamba tungetaka itatuliwe na serikali hii yetu, kwa sababu kumekuja cartels ambao kwamba wamekuja kutusimamishia kazi yetu. Tumekula kubwa sana ni kwamba kuna pesa zetu ambazo kwamba zimelala saa hizi kule, tumekosa kulipwa kwa sababu yao. Wamekuja wamesema tusilipe pesa zetu na ndio zimetusimamishia kazi yetu. Wakulima kule tuko na madeni zao ambao kwamba hatujalipa mpaka saa hii. Wakulima wengine wametushtaki mpaka kotini, wanataka kutupeleka kwa sababu ya madeni zao, hawajalipa watu wao wa kazi. So mimi ningeambia serikali hii yetu ambao kwamba tuko nayo ya William Samoei Ruto Atusaidie because kuna wafanyikazi wake ambao kwamba ni mawaziri ndio wameshikana na hii cartel na wamekuja wakawafanya wao ndio wamepatiwa kipaumbele. Sisi ni Wakenya ambao kwamba tunalipa ushuru hapa Kenya. Wao hakuna kitu wanalipa. Wao wakichukua pesa wanaenda nazo Somalia. Kwanza ujue wao hawachukui pesa ya Kenya, they only take dollars. You cannot give, ukiwapatia pesa ya Kenya wewe hauko kazi hapo hivyo. So wamekuja hapo wamesimamisha ndege yetu, ndege yao ile inaenda na miraa, wamewaambia wao ndio watakuwa wanawapatia schedule ambao kwamba wao ndio watapanga fulani ndio anapeleka miraa leo, fulani apeleke miraa leo, na kama hamusikizani na wao unaondolewa kabisa.
Imechelewa sana, tutoe maji hapa. Toeni maji. Amen.
Kuna Abdalla.
Kitambo. Wakati nilishuka kwa gari. Kaite ndio utapigiwa simu. Tumia. Utaikata vizuri. 100, 200. Ni nini mliweka ama ni break? Unajua hii ni gari. Otembera kaboatia bwe kabochoira ganto.
Yes.
Ament ndio anawapea vitu leo. Kama hakuna
Usijali, hawa watu wako lazima.
Mohamed. Omar na Liban.
Omar na Liban. Hao ndio the biggest cartel.